Karibu tena kwenye Bongo Shaz Sports, mahali pekee ambapo tunapata info za kijanja kuhusiana na mpira. So leo tupo kwenye uchambuzi kidogo. Ndugu, unazungumziaje? Kwanza kabla sijaenda kwenye swali moja kwa moja, tujipongeze kwanza kwa Tanzania kuingiza timu mbili kwenye robo finali. That's nice.
Yes. Nice.
Imependeza sana. So unazungumziaje au unafikiria ni timu gani ambayo inaweza ikafuzu kwenda semifinal?
Mpaka hapo timu zote zina vibarua, timu zote zina mechi ngumu sana, ila mpaka hapo timu ambayo ina uwezo wa kupambana na kuvuka ile hatua ni Yanga.
Ndio, ndio.
Ina asilimia kubwa sana ya kuweza kuvuka ile hatua, ila ndugu zetu kidogo hawana asilimia, wana asilimia 2 katika 100.
Kwa nini Yanga?
Sababu kanuni ni timu gani?
Mimi Simba.
Okay, nikupe swali la uzushi kulingana na timu yako.
Ndio.
Usijibu kimapenzi, jibu moyo wako unaposema.
Okay, sawa. Ndio.
Katika timu zilizofuzu hizi ikiwemo na timu yako, wewe unashabikia timu gani?
Ndio. Mamelodi Sundowns.
Unaona? Kwa sababu gani unashabikia Mamelodi? Sio kama mjinga, sio mjinga, ila inabidi ushabikie Mamelodi kwa sababu timu yako haina uhakika wa kwenda popote. Mimi sio wewe tu, na watu wengi tu hapa ambao wanashabikia Simba, nikiwaangalia naona kabisa wanaposti wachezaji wa Mamelodi, wanaposti Mamelodi wanafanya zoezi, unajua zile, kwa sababu wenyewe hawawezi kwenda popote. Umeona? Kwa ni kitu kama amechukua hapa, yani dua zilizobaki kwetu ni kwa nani? Kwa tuongee tu vizuri, yani vitu na mapenzi tu kwa nani?
Mamelodi.
Yanga.
Ai, Yanga.
Una visa
Ai,
au kucheza mapiano basi ndio umekuwa Mamelodi.
ai bana we.
Ni viduku tu kwa Mkapa.